Okay, tuanze kwa kufungua Finder au File Explorer kama unatumia kompyuta ya Windows. Hii ni Mac ambayo naitumia, ndio maana umeona nimekuja katika Finder. Utakuja katika hiyo picture ambayo unahitaji kuiwekea watermark, alafu uta right click, alafu open with, utaifungua katika Adobe Photoshop. Utakachofanya kitu kingine ni kuitafuta hiyo logo ambayo unahitaji kuitumia kama watermark. Kwa hiyo utakuja utaichukua hiyo logo, alafu utaiweka juu ya picha yako. Ukiweka katika picture, utaiscale hiyo logo unahitaji iwe na ukubwa gani? Itategemea na namna unahitaji. Kuna watu wengine wanapenda logo katika picture iwe kubwa sana, lakini kuna watu wengine wanapenda kuweka logo iwe ndogo kiasi. Okay, tuseme hii ndo size ya logo ambayo unahitaji kuiweka kama watermark. Kwa hiyo utaona logo imekwisha kaa hapa tayari, au unahitaji logo yako ikae juu ya mtu. Sasa kuna namna nyingi, itategemea logo unahitaji kuitumia kwa namna gani. Tuseme logo unataka kuiweka juu ya object au picha ya mtu kama hivi, unataka kuiweka juu ya mtu mwenyewe alipo. Na maana kwa wakati huo huo logo ionekane na wakati huo huo picture hiyo ionekane vizuri. Kwa hiyo utakachofanya ni kuja katika opacity, utapunguza opacity. Watermark ndo zinakuwa hivi, na inashauriwa logo ambayo unaiweka kama watermark at least opacity iwe kuanzia 50 kushuka chini, lakini sio 50 kwenda juu. Na kama umeamua iwe 50 kwenda juu, basi ni bora usipunguze kabisa opacity yake. Mfano. Kwa hiyo utaona tukipunguza opacity hapo, ina maana logo inaonekana na wakati huo huo picha ya mtu inaonekana. Hivi ndo namna unaweza kuweka watermark katika picha yako. Inaweza kutokea namna unahitaji kuweka watermark kwenye picture zaidi ya moja. Utakachokifanya, utakuja katika Finder au File Explorer kwa mtu ambaye anatumia kompyuta ya Windows. Utakuja katika pictures ambazo unahitaji kuweka watermark na utachagua picha mojawapo na kuifungua katika Adobe Photoshop. Baada ya hapo utakuja katika Action Panel na kubonyeza Create New Action. Action yetu iandike labda zaidi ya moja. Okay. Utarekodi. Kumbuka kwamba baada ya kuwa umebonyeza rekodi, Photoshop inakuwa ina record kila kitu ambacho unakuwa unakifanya katika Adobe Photoshop. Okay. Utakuja katika menu bar, File na kuchagua Press Embedded. Utachagua logo yako iko sehemu gani ambayo unahitaji kuitumia kama watermark. Utapress. Baada ya hapa utaposition. Je, logo yako unahitaji ikae sehemu gani ambayo unahitaji kuitumia kama watermark? Baada ya hapo utakuja katika opacity. Utapunguza opacity, labda unahitaji opacity iwe 50. Itategemea sasa na uhitaji wako, unahitaji watermark yako iwe na opacity kiasi gani. Utakuja katika menu bar, utachagua export, save for web, labda legacy. Utachagua unataka kusave kama JPEG. Utachagua unataka iende sehemu gani, labda tuseme hapo kwenye badge test. Okay, utafunga project yako ya Adobe Photoshop. Utafungua ile picture ambayo ulikuwa unaitumia katika recent project. Utakuja katika action, uta stop record.
Utaona hapa kuna order, press, set current layer, move current layer, export, close, open. Hii open unaidelete na kubaki katika order ya press, set current layer, make current layer, export, close. Utakuja katika menu bar, file, automate, batch. Hapa sasa utachagua ni file gani ambayo lina zile picha nyingi ambazo unahitaji kuziweka watermark zote kwa pamoja. Kwa utachagua hapa kuna file imeandikwa mfano batch, hapa ndio tumeweka zile picha nyingi. Utachagua destination. Je, tunahitaji baada ya kuwa tumeweka watermark zielekee sehemu gani? Utakuja hapa chagua, tunahitaji ziende katika batch, batch test. Tutachagua. Baada ya kuwa tumemaliza kuchagua source folder na destination folder, tutabonyeza okay. Kwa hiyo baada ya kubonyeza okay, Photoshop itafanya kile kitu ambacho ulikuwa unahitaji ifanye. Hata kama utakuwa na picha 500, picha 200, picha 100, picha 50, lakini picha zaidi ya moja, ina maana zote zitawekewa watermark. Kija katika faili lako batch test, ukiangalia utaona picha zote ambazo ziko katika file la batch zote zimeshawekewa watermark. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukaweka watermark kwenye picha zaidi ya moja. Kwa mara nyingine tena nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usiache kubonyeza button ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika chaneli yetu. Langu jina ni Hans Magoyo. See you on the next video. Cheers.
This video is powered by GoTune.